Hapa ni Uchumi Zone. Asante kwa sababu umechagua kuwa pamoja na mimi siku ya leo. Tangu kugundulika kwa uwepo wa gesi asilia nchini, magari 350 ya aina mbalimbali yamebadilishwa mfumo na kuanza kutumia gesi pamoja na mafuta, jambo ambalo pia limefungua fursa ya ajira, huku changamoto ikiwepo kwa wataalamu wa sekta hiyo na vituo vya gesi. Alichokifanya Richard Chizoza ameandika taarifa hii ambayo Jacqueline Kombe anaileta kwako.
Miaka 10 iliyopita, kila mmoja mwenye fursa alitamani kuwekeza mkoani Mtwara kutokana na kuongezeka kwa kasi ya uchimbaji wa gesi asilia ambayo ilianza kusambazwa mwaka 2004 kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mwaka 2008 ulianza mpango wa kutumia gesi katika magari ambao ulisimama na kufufuliwa tena, huku taasisi ya teknolojia ya Dar es Salaam DIT ikiwa ndiyo yenye jukumu la kubadilisha mfumo kwenye magari. Esebinyari ni mratibu wa gesi asilia DIT anayeeleza namna wanavyobadilisha mfumo huo.
Tunachofanya kwenye mfumo wa gari lako ni kwamba tunaongeza mfumo huu wa gesi. Kwa kule nyuma tunaweka mtungi, alafu tutakuwa na pipe ambayo inachukua gesi kutoka kule nyuma inapeleka mbele kwenye engine, na kule kwenye engine kuna vifaa ambavyo tunaviongeza kwa ajili ya kuingiza gesi sasa kwenye engine. Na kwenye dashboard ya gari ya mteja kuna kifaa tunaweka kwa ajili ya kuchagua aidha atumie gesi au atumie petroli.
Nyari anaeleza ni magari yapi yanafaa kwa mfumo huo.
Kubadilisha mfumo wa gari ya diesel kidogo ni kazi kubwa kidogo, inahitaji vifaa vingi, inahitaji utaalamu mkubwa, lakini zaidi ya hapo ni kwamba itakuwa inahitaji matengenezo makubwa, kwa sababu mfumo wa diesel ni tofauti sana na mfumo wa petroli.
DIT pia wanatoa mafunzo kwa vijana kwa ajili ya kubadilisha mfumo, jambo ambalo limefungua fursa na kuwanufaisha baadhi ya vijana akiwemo Abdalla Maganga.
Kipata kutoka hapa najifunza moja kwa moja kwa vitendo, tofauti na kutumia muda mwingi darasani. Muda mwingi tunatumia tukiwa workshop. Mpaka sasa binafsi nimesha convert magari zaidi ya 10 nadhani, naweza kusema hivyo. Akiwa ni magari tofauti tofauti, makubwa kwa madogo.
Rajab Hamis ni miongoni mwa mafundi wanaobadilisha mfumo huo, akielezea faida zake.
Yaani mimi kazi yangu ni kutengeneza pakeji na kuifanya gari ikamilike na kwenda kwenye matumizi. Kwa huu mfumo ambao uliokuwepo, watu wengi wanaogopa tu kwa sababu ni gharama, lakini ukishafunga cost inakuwa ndogo.
Na faida za huu mradi ni kwamba gesi tunayotumia gharama yake iko chini kwa bei. Kilo sasa hivi inanunuliwa shilingi 1550, na hiyo kilo ya shilingi 1550 kwa gari ndogo kama ya AC unaweza ukapata kilomita zaidi ya
Mpaka sasa magari 350 nchini yamebadilishwa mfumo wake na kuanza kutumia gesi asilia, huku kukiwa na kituo kimoja tu cha kujazia gesi kwenye magari. Unajua ni nini mipango ya TPDC kupanua wigo wa vituo vya gesi? Usikose Clouds Habari hapo kesho.
Asante Jacqueline Kombe pamoja na Richard Chizoza, kesho hatutaweza kukosa. Lakini sasa kinachofuata nampisha Jacob Mbuya, ameniambia analo kubwa tu la kuhakikisha kwamba anakutembeza viwanjani vizuri, alafu kisha atakamilisha habari usiku huu wa leo. Ukifanyiwa ubaya na mtu, ukimlipa ubaya, jua tu kwamba mabaya hayatatoka kwako kila siku kwako. Kwa maana hiyo, jifunze kulipa wema hata unapotendewa ubaya.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.